Wa Kenya, nataka kuongea na nyinyi. Wanaume wanachapwa na mabibi very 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 much, na hii imekuwa shida mpaka Kenya watu wanapigwa na mabibi zao. What is going on, wanaume? Kwa nini mnapigwa na mabibi zenyu? Na si advocate ati mtu apige back, lakini inafika extent gani unapigwa na bibi yako? Lakini kuna wale it is true, kama Amerika unajua hii utanyoroshwa ni kwa sababu hata ukiita polisi. Na sasa saa zingine nyinyi wanaume ndio mnaharibu mambo. Hmm? Ni kwa sababu ukikuja nyumbani umelewa, hiyo ni opportunity unapea bibi ya kukupiga, kwa sababu bibi atakupiga ukilewa, na unajua saizi wakiita polisi, polisi wakikuja, si bibi atageuza waambie huyo amekuja na mapombe zake akaanzisha vita. So hiyo vita hutashinda. Hmm? Na nyinyi wanaume hamjui, na sio mtu mmoja, ni wanaume wengi wananyoroshwa na mabibi zao, wengine mpaka wanawekwa mamarks kubwa kwa kichwa, wanakatwa na paga na shoka. Na sijui wanawake wa Kenya mnatoa paga wapi na shoka? Kwani Kenya mkienda kurudi Kenya hizi samabanes mnakuja na shoka just in case bwana yako aanze vita vita kwa nyumba, unamkata na shoka kama amelala. Wanaume, I don't know, ni mnafaa mstep up mkuwe wanaume sasa, eh? Na ukiona itafika hiyo mambo ya kupigwa na bibi, unaweza hata package vitu zako na uondoke, uende ukaanzishe maisha state ingine, kwa sababu ikifika mwanamke anakupiga, hiyo amekukosea heshima, amekukosea heshima kabisa, eh? Mtu na wanaume wa Kenya mmenikasirisha sana kupigwa na mabibi, hata kama mko weak, hata kama sheria zina favor wanawake, but it is very very sad kuona nyumba nyingi diaspora zinawaka moto na ni wanaume wanapigwa na wanawake wao. Kwa nini? Nini nimefanyika? Ni pesa mwezi tafuta ama ni nini, eh? What is going on, wanaume wa Kenya? But that being the case, wale mmepigwa na mabibi zenyu, tafadhali speak out, seek out help, nipigie, tutaongea, tutakutafutia usaidizi. Usione, usijifanye macho man. Yuko wanaume wengi hupigwa kwa sababu wanajifanya macho man, ati hamtaki kuaibika, ati kusema unapigwa na mama. Wanapigwa nyinyi wengine mpaka mnafanyishwa muoshe mavyombo na mupike, eh? Kazi mpaka